Powerful call for peace and unity in East Africa, the leadership of the Renewal Charismatic Church has urged religious leaders across the region to refrain from politicizing national issues. Speaking in Matayos, Busia County, Bishop Felix Baraza stressed the need for neutrality when offering counsel to both the government and opposition leaders. The church also called on the government of Kenya, Uganda and Tanzania to end political persecution and abductions, warning that such actions risk undermining regional stability.
The Renewal Charismatic Church leadership, under the guidance of Bishop Felix Baraza, has issued a strong appeal to religious leaders in East Africa to refrain from politicizing issues that affect the region. The bishop stressed that religious leaders must remain neutral and avoid favoritism when counseling political figures, whether from the government or opposition.
Kwanza kabisa, sisi viongozi wa kidini ndio tulipoteza imani ya wananchi. Tulikuja tukaingia kwa siasa kuliko kushika maadili yetu kama viongozi wa kikanisa. When you look at some other years back there before the era of Mzee Jomo Kenyatta, Mzee Moi, Mzee Kibaki and Mzee Uhuru Kenyatta, kanisa limekuwa na heshima sana. Hatukuweza kuingia kwa siasa mingi. Lakini kanisa limekosa dhamana yake kwa sababu tumeingia kwa siasa.
The church leaders highlighted the critical role that religious institutions play in fostering peace and unity and cautioned that selective advice could deepen divisions within communities.
Yale ambayo inatendeka Kenya hii, ningemwomba tu Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ni rais wetu na tunampenda. Na yeye ni mmoja ambao alisema kwamba amesoma Biblia, ameelewa, yeye ni mchungaji. Kwa hivyo akisikia watu wa kanisa wanasema hapa ni kubaya, pia asikize, akubali kurekebishwa. Viongozi ambao wanaoshikwa ndio wengine wanakosa, lakini wengine pia wapewe heshima zao. Kama wamekosa wapewe heshima zao.
Furthermore, they call on the governments of Kenya, Uganda and Tanzania to put an end to cases of abduction and political persecution targeting opposition leaders. According to the bishops, such acts undermine democratic principles and risk destabilizing the region.
When it comes to democracy, we are concerned. If someone is coming into power, is contesting to be the president or the governor or whoever, should be given a chance. But abductions are not good. But let's leave the matters to the judges. They will do the needful, I know. They are lawyers.
Kulingana na Kristo alisimama kidete na akatetea neno la Bwana. Sisi kazi yetu ni kutetea neno la Mungu, na tunawaombea wakuu wetu wa serikali wakae wakijua sisi tuko nyuma yao, tunawaombea, Mungu atawaguza.
Ni kumuomba tu mwenyewe alete amani na tunyenyekee chini ya miguu yake, kila kitu inaenda kubarikiwa. Unapoingia kwa siasa, Mungu anasonga nyuma kidogo. Umeingilia mambo ya ulimwengu. Tunastahili sisi tulilie ulimwengu, watu wote wajue Mungu, wasimwage damu, wakuwe na amani.
The Renewal Charismatic Church's message comes at a time when East Africa faces political tensions that threaten to disrupt the social fabric. The church leadership's call for unity and peaceful coexistence resonates strongly with citizens who yearn for stability and progress.